And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Give it up for Asia!
Habari. Jana nilienda Jeshi la Wananchi Tanzania, JWTZ, lakini kwa hali nilokutana nayo pale, lile sio jeshi la wananchi, ni jeshi la wanajeshi. Mimi nimekatiza tu, yani nimepita tu, kupita tu nasikia filimbi filimbi, wakaanza kurukisha kichulachula. Wamenirukisha kichulachula, wamenipa miadhabu mingi tu. Alafu akamaliza pale akaniuliza, wewe umeona kuna mwananchi yote hapa amepita? Nikasema hili si jeshi la wananchi. Kimwamua akasema, hili kweli jeshi la wananchi, lakini waliokuwa humu ni nani? Wanajeshi. Lakini kama lile lingekuwa jeshi la wananchi, mimi nakumbuka nilipopita walikuwa wanabutua butua ile midude yao mizinga sijui. Lakini ningepita pale ndo kama ndo wananchi zangu, niambia wewe wananchi vipi hapo? Anambia fresh. Ndo mnabutua eh? Eh. Nikamwambia, iko sikifaru iko hapo? Ndio. Ngoja na mimi nije kulibonyeza bonyeza kidogo hapo. Ingekuwa fresh. Hivi unajisikiaje unapanda kwenye ndege ambayo rubani wenu yupo kwenye penzi changa? Na kutokana na kuchanganya lile penzi akasahau kuzima mic ya matangazo. Kwa hiyo nyinyi mkawa mnamsikia rubani wenu anavyoongea na shemeji yenu kule nyumbani. Anasikia mpiga simu, "Alo mpenzi." Mpaka mpenzi wake mwenyewe anashangaa. Mpenzi vipi wewe sasa hivi si upo kazini? Ah, kazi kitu gani bwana? Ndege yenyewe ipo mawinguni sasa hivi. Itapeperushwa na upepo. Alafu si unajua mimi nikiongeaga na wewe huaga naacha kila kitu ninachokifanya. Ambia, ha, mpenzi umeacha kuendesha? Sasa ndege ikipotea je? Ah, haiwezi kupotea bwana. Kila siku napita barabara hii na ina uzoefu na mawingu. Sasa mpenzi, vipi kuhusu hao abiria? Afu hii kila siku mimi nishakwambia tukiwa tunaongea mimi na wewe, ni mimi na wewe tu, usishirikishe watu wengine. Kwa hiyo una uchungu na abiria kuliko mimi. Mpenzi mimi naogopa labda unaweza ukapata ajali ukafa. Ah, kumbe unadhania hii ndo mara ya kwanza. Mbona unafanyaga hivi hivi na parashuti langu la mchongo hapa. Thanks for my time.
Give it up for my man Magweezy.
Jipigeni makofi kwanza kwa sababu mmependeza sana. Kuna familia fulani hivi za kimaskini ambazo unakuta uko mzima yaani hamna mwenye pesa. Sasa familia hizi kuna habari zikitokea huwa hawajishughulishi nazo kwa sababu hazifanani na familia yao. Mfano Tecno amezindua simu mpya kama ni 18. Unakuta hizi habari hawazifuatilii. Lakini kuna habari fulani zikitokea lazima wajisearch wenyewe kwanza, kwa sababu habari zinafanana na familia yao na ukoo wao. Mama, watu wawili wafariki dunia kwa kufukiwa na kifusi wakati wakibeba zege. Mama Rajabu. Rajabu kaingia kazini. Hebu mtafuteni huko, kuna watu wamefukiwa na kifusi jamani. Kwenye familia yetu sisi, mimi na wadogo zangu tumelelewa na mama wa kambo. Sasa japokuwa baba yetu alikuwa na pesa, alikuwa tajiri, lakini ilitokea tukapitia maisha magumu sana kiasi kwamba tulikata tamaa hata ya kutoboa. Lakini wakati tunafikiria kuhusu maisha, Mungu si Asumani, baba yetu akaanza kuumwa. Wakati anaumwa, naye ilifika kipindi akakata tamaa ya maisha kabisa, akaona kama anakufa. Akatuita watoto, akaturithisha mali zote, akamnyima yule mama yetu wa kambo. Mama yetu wa kambo aliyeambulia mtungi wa gesi tu, nachokumbuka. Sasa kilichonishangaza zaidi ni kwamba kipindi baba anaumwa, mama alikuwa hajihusishi na baba kupona. Ila tulivyorisishwa mali, kuna kawivu kakajia, tukashangaa anaanza kufanya utafiti baba apone haraka. Nikamwambia wadogo zangu, tukizubaa baba atapona. Kama peponi kutakuwa na fungulia mbwa, basi wabongo wengi tutaingia kwa ofa hii. Na kama tutaingia basi pale wanasiasa watatuponza.
Kwa sababu wanasiasa wataleta siasa zao peponi. Mnaingia mnamshukuru Mungu, da Mungu asante kwa kuingia. Anakuambia unamshukuru nini wakati ulimwabudu duniani, si haki yetu hii? Mnaisifia pepo, unaisifia pepo, da pepo nzuri, anakuambia kajenga kwa kodi zetu hizi. Basi kama mnavyojua wanasiasa wanapenda kujitoa kwa wale watu ambao wanyonge. Utakuta anapanga safari mpaka motoni. Wanasalimia, habari zenu wadau. Utasikia sawa, basi tunaweza tukaongea mkiwa huko huko. Kwanza poleni kwa moto, kwa sababu moto ni mkali sana na huu moto umekiuka haki za binadamu. Sawa, mnazingatia, lakini ni mkali sana. Duniani tulipokuwa tunakuwa tunawaambia kwamba tudaini haki zetu, mkatuambia haki mbinguni. Watoto wa Bakhresa walikuwa wanazunguka na magari ya mwenzenu yuko peponi, nyinyi mmeingia motoni. Sasa kuna kipindi unakuta wanaanza kuleta zile siasa zao mpaka wanamkufuru Mungu. Unakuta anaambia makofi kidogo. Unakuta yote tuliyoambia mkatupuzia, lakini haya yote yataisha kama tutadai katiba mpya. Tukidai katiba mpya huyu anang'oka huyu. Thank you.
Give it up for Irene!
Ha, mambo. Wanasema mapenzi yamezaliwa India, kitu ambacho sio kweli. India wanajaribu tu kuboresha mapenzi. Imagine mwanaume anatoka kazini. Mwanaume anatoka kazini, anafika anakuta mke wake kamwandalia chakula afu yeye amefichama, haonekani. Anaanza kumtafuta na ametoka kazini, lakini hapa Bongo jaribu. Kwanza huwa anatoka kazini akifika akikuta haupo na anaona chakula pale, huwa anaanza kusema naomba utoke wewe na huyo mwenzio. Baada ya surprise iwe kwake inakuwa kwako. Na mapenzi ya Kihindi yanadumu kwa sababu Wahindi hata wakiwa kwenye mahusiano miaka 6, miaka 7, huwa mapenzi yao hayafi, wanaitana dear, babe, sweet. Bongo wiki mama wa watoto wangu, na sio mmoja, watoto. Aliyegundua siku za mwizi ni 40 alikuwa mwizi mwenyewe. Wewe ukiibiwa unaweza ukampa mwizi siku zote hizo. Watu, yani kuna mtu huwa anaenda mbali, ampi hata mwizi masaa 24. Anamwambia nikifumba na kufumbua nikute kitu changu. Hampi mwizi masaa. Na hata mtu yote akiibiwa, yani sio unajua redio ndio ina mtindo wa kubadilika, unaweza ukapunguza sauti, unaweza ukapandisha. Lakini hata mtu akiibiwa huwa sauti inabadilika. Huwezi ukawa umeibiwa ukasema mimi nilikuwa na pochi yangu hapa nimeweka simu, kibaka kapita akachukua. Huwezi ukasema hivyo. Huwa una, ila kwa ukweli wa Mungu. Na mwizi, mtu ambaye aliibiwa, huyo aliyosema hivi mwizi akikamatwa achomwe moto, huyo ndo aliibiwa. Asante.
Give it up for my man, Conqueror!
Haya mambo ya mitandao haya. Jana Instagram kwenye page yangu nimekutana na ujumbe unasema wauza majeneza started following you. Unajua Instagram nahitaji followers lakini sio wa hivi sasa. Nikajifunza kwamba kuna baadhi ya biashara huwezi kuzifanyia promo. Mojawapo ni kama biashara ya majeneza. Let's say kwa mfano tunaandaa show, alafu tunasema show yetu itakuwa sponsored na wauza majeneza. Watu hawawezi kuja, sio kwamba hatuwezi kuwachekesha. Tatizo ni nani? Sponsor. Na unajua kwa mfano sasa ndo tumeandaa show sasa. Alafu tunaanza kuambia audience, yani unakuja kwanza, unakuja red carpet, unakutana kwanza na majeneza matatu yamepambwa pale. Stejini kama hapa na mfuniko moja huku, backstage mawili. Kabla show haijaanza naanza kuambia bila kusahau unaweza ukajipatia Tecno Camon 18. Pia ukiachana hiyo tuna mnada wa majeneza hapa mazuri kabisa. Unaweza ukajipatia jeneza lako bomba kabisa.
Na kwa wale ambao hamna uhakika wa kwenda mbinguni, tuna majeneza yenu special ambayo tumefunga fire extinguisher kwa ndani. Kwa hiyo marehemu anaweza akaenda akapambana na moto kufa na kupona. Pia msimu wa sikukuu tuna ofa ya majeneza, ukinunua mawili tunakupa na kadogo kama nyongeza. By the way, mwezi uliopita nilienda Shinyanga. Nikagundua Shinyanga wachungaji na waganga ni marafiki, hawana beef. Yaani mchungaji anaweza akaposti tangazo la mkutano kwenye page yake Instagram, alafu mganga akaenda akacomment vimoto moto pale kwenye page ya mchungaji, alafu naye pastor ana like, alafu anaandika hashtag kazi iendelee. Mnafahamu wale wachungaji wa kwenye mabasi ya mikoani? Wale wachungaji ni wambea sana, unajua. Wakati tunaenda Shinyanga, kuna sehemu tulifika, dereva akagonga mbuzi, akakimbia kujificha kwa abiria huku. Trafiki akauliza, dereva yuko wapi? Mchungaji akaropoka, eti dereva wetu ni Yesu. Wakamwambia, kwa hiyo ndo amegonga na mbuzi. Thank you, that was my time.
Give it up for Dommy!
Mko poa? One more time for ladies in the house. Na jamani hizo ni kelele. Kelele kweli au mnafukuza mwizi? Mimi nawapenda sana ladies. I love ladies na ndio maana napenda sana kuwaibia siri. Na hii tabia ya kuiba siri kutoka kwa wavulana sijaanza leo. Kutoka kwa wasichana kwenda kwa wavulana sijaanza leo. Nilivyokuwa level nikawa natoa siri kubwa nini napewa kwa wasichana. Kwa hiyo tabia sijaanza leo. Ladies, nataka niwapeni siri. Kila mwanaume ana supernatural power. You just need to press the right button. Oya, hizi movie mnaangalia sijui the Flash anakimbia kama speed ya mwanga. Sijui Superman anapaa. Oya, hizi nguvu it is really tunazo. You just need to press the right button. Ukitaka utajuaje kama mwanaume wako ana supernatural power au hauna au hana? Chukua simu yako mtumie message. Baby, leo niko nyumbani, niko bored. I wish ungekuwepo, ila sema basi kwa sababu unakaa huko mbali huko Chanika, basi nisikusumbue. Oya, usimsumbue. Let me tell you something. Mpe dakika 5. Yaani message inakuja hapo ni niko nje, fungua mlango baby. Speaking of ladies, mimi napenda sana kusikiliza redio, but hamna advertisement zinaniboa kama zile advertisement kwamba mtu unakuta ameshinda shilingi milioni 10. Yaani zile unajua zile unakuta mtu amepewa shilingi 20,000 alafu anatakiwa atengeneze, amepewa script aitangaze milioni 10 alafu amempa 20,000. Na wanategemea huyu baba awe na vibe la shilingi milioni 10. Yaani kwamba ameshampanga, ameshampa hiyo hela. Halo. Naongea na ndugu Eric Msonga. Ndio. Sasa tunaongea kutoka makao makuu hapa. Tuna furaha kukutangazia kwamba umeshinda shilingi milioni 10. Tunasema umeshinda shilingi milioni 10. Siamini. Imekuwaje? Mimi nilijua matapeli. Sasa je, umeshinda milioni 10? Umeshinda shilingi milioni 10, furaha iliyoje? Yaani mpaka wanamkumbusha sasa anatakiwa awe na furaha. Ndio anakumbuka sasa, nimeshinda milioni 10. Sasa ndugu Eric, hiyo milioni 10 yako utaifanyia nini? Oya, kumbuka huyu jamaa umempa 20,000.
Alafu unamwambia milioni 10 yako utaifanyia nini? Kwa hiyo hata budget alizokuwa nazo ni budget za 20,000. Kwamba milioni 10 yangu niloipata, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara nauza machungwa, nitaongezea mtaji, nitaanza kuuza na mananasi. Yaani wamempa 20,000, alafu wanampangia bajeti kwamba ndugu, tunasema umeshinda milioni 10 sio 10,000. Siamini imekuwaje? Naitwa Domi.
No, the only thing that unaweza ukashinda halali ni kwamba umenunua Camon 18, alafu ni msimu huu hapa wa Christmas unashinda friji, unaweza ukashinda mashine ya kufulia nguo, rice cooker na zawadi nyingine nyingi sana ambazo unaweza ukazipata papo kwa papo unaponunua Camon 18 kutoka Tecno. Are you ready? Give it up for Hallelujah!
Niaje? Guda. Juzi kati bi mkubwa amenipigia simu akawa ananiambia, Fred, nilivyokuwa nakwambia usome masomo ya sayansi ulikuwa unaniona mamako kama sina akili nzuri. Mama, umeona yanayokukuta sasa hizi? Mimi nilikwambia mapema, haya sasa hizi wameleta madogo chekatu. Na wanachekesha kuliko nyie. Ungekuwa umesoma sayansi, ushawahi kuona kuna dogo daktari? Kama dogo daktari mimi Dr. Mwaka. Sema ingekuwa noma dogo daktari Dr. Mwaka bingwa wa tiba ya uzazi nini. Watanzania, kuna Watanzania wanapenda sana kupiga wezi. Yaani unajua kuna mtu kupiga wezi amechukua kama ni jukumu lake. Mimi nina mwanangu. Nina mwanangu Mbudu Boy. Anapenda kupiga wezi hadi ikitokea amemiss tukio la kupiga mwizi inamuuma. Nakwambia, oya haleluya. Nasikia mlipiga mwizi mwanangu. Mwanangu tulipiga mwizi. Ilikuwa mida ya saa ngapi? Ilikuwa saa 10 mwanangu. Ah, hiyo mida nilikuwa nimempeleka bi mkubwa hospitali mwanangu. Da. Sema da. Sijui mimi nina mkosi gani. Unajua huyu mwizi wa tatu namkosa. Juzi kati wiki kama mbili zilizopita nilikuwa Morogoro. Mwanangu Mbudu Boy amefanikiwa kujenga nje kidogo ya mji Morogoro hapo. Huko nje ya mji hakuna vituo rasmi vya daladala. Yaani watu wanajitajia vituo vya daladala kulingana na matukio yanayoendelea. Tumepanda zetu daladala, unasikia tu konda shusha hapo wanapoanika nguo. Mtu kashuka. Wamepanda wanaenda, oya wanakopiga mwizi. Hamna anayeshuka. Fresh. Imetembea hadi mbele. Konda akaniuliza, oya mwanangu mbona umekaa tu mwanangu wa minywele utuambie unashuka wapi? Nikamwambia nashuka wanakopiga mziki. Mziki gani? Iko miziki mingi, kuna masingeli, kuna mahipapu, kuna manini. Nikamwambia sijui. Nikampigia Mbudu Boy nikamuuliza, oya mwanangu kwani wanapopiga mziki gani ndo nishuke mimi? Akaniambia, mwanangu wanapopiga kwa ito mzee. Sema nini? Shemeji yako atakuja kukupokea. Mimi nikamwambia Mbudu Boy, shemeji vipi sisi tukubaliana? Na mimi niko napiga mwizi nini hapa nini? Niko busy. Nikamwambia konda wanapopiga nani mziki wa kwaito. Konda akaniangalia. Akasema mwanangu sema nini, umevuka vituo, inabidi uanze kurudi nyuma, yani utoke kituo ambacho wanapiga mwizi, kituo cha ajali ya bodaboda hapo. Anapopiga mwayo ule mzee katikati kabla hawajaanika nguo nini ndo unashuka wewe. Nikashuka hivi nashuka, akaniambia sema mimi nilijua utashukia mwishoni wanakopiga ipapu. Kama hapo nauli ni jero, chukua mia yako. Akanigea mia yangu nini, maisha yakaendelea. Nilikuwa naangalia nani na bi mkubwa, nilikuwa naangalia tamthilia. Tamthilia za kibongo zimekuwa nyingi hadi zinachanganya mashabiki. Yaani nimefika stage bi mkubwa ananiambia, wamenikwaza baba. Yaani huyu kaka sijampenda. Kwani nilikuwa naandika vifungu vyake anavyovisema vya Biblia. Alikuwa mchungaji, saizi mganga. Anafanya vitu vya ajabu. Ikabidi nianze kumuelekeza bi mkubwa kwamba mama, kwenye ile tamthilia ya saa 1:30 huyu ameigiza kama mchungaji. Kwenye hii tamthilia ya saa 3 kaigiza kama mganga. Hata maandiko yanasema uwe na msimamo mwe. That was all.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.